Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja linazidi kunoga kila itwayo leo. Penzi linazidi kutaradadi, penzi linazidi kupendeza, penzi linazidi kuwa na moto kwelikweli. Na hii hapa hivi ni kutokana na masurprise mbalimbali ambayo Harmonize Konde Boy kila siku anampatia Kajala Masanja. Masurprise ya gharama kwelikweli, unaona bwana. So Harmonize ameamua kutokuwa mbahili kabisa, na wanasema kwamba sasa hivi kidijitali ukitaka mwanamke akupende awe na wewe daima, basi usiwe mbahili, usiwe na mkono wa birika, wahenga wanasema. So Harmonize hajataka kuwa na mkono mfupi, amekuwa na mkono mrefu wa kutoa vitu kwenda kwa mpenzi wake, ili mpenzi wake awe mwanamke mwenye furaha, awe ni mwanamke mwenye amani, na asijutie kumpa nafasi nyingine Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize pia hataki kuipoteza nafasi hiyo na anathamini nafasi hiyo kweli kweli kwa kumspoil mtoto kila siku kumpatia maji zawadi mbalimbali. Mpaka mtoto bwana sasa hivi amefikia hatua ya kusema kwamba yeye hapo alipo ana mume bora kuwahi kutokea katika hii sayari ya dunia. Ana mwanaume bora kuwahi kutokea katika hii sayari ya dunia. Unaona bwana, kuna masayari mengi jamani, kuna Jupiter, kuna Mars, kuna nini, kuna nini, kuna dunia. Kwa hiyo anasema kwamba katika hii sayari ya dunia hakuna mwanaume ambaye alishawahi kutokea kama Harmonize. Labda kwenye masayari mengine huko, labda kwenye Jupiter, wenda kwenye Pluto, wenda kwenye Mars, lakini kwenye hii sayari ya dunia Kajala Masanja anasema hajawahi kuona mwanaume kama huyu, hajawahi kutokea mwanaume kama huyu. Sijajua ametumia vigezo gani, kwa sababu kuna wanaume wengi tu ambao pia wanatoa pesa, wanatoa vitu vya gharama kwelikweli kwa wapenzi wao. Watu wanajitungua, wanafanya vitu vikubwa kuliko hata Harmonize, lakini kwa vitu ambavyo Kajala Masanja amefanyiwa na Harmonize, basi ameweza kukiri hilo kwamba hakuna mwanaume kama Harmonize katika hii dunia. Ameposti hapa kivideo kifupi ambacho kinaonyesha amepewa zawadi hapa ya rosari ambayo hii ni ya madini, au sio? Ni ya madini, I don't know ni gold au almasi, lakini amepewa hiyo zawadi ya rosari. So Harmonize anavyoonekana ni kwamba anapenda sana mpenzi wake, mwanamke wake, asipoteze swala zima la kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anakuwa anamfanyia vitu vyote, lakini vile ambavyo pia vinamhusu Mungu basi anakuwa anamnunulia mpenzi wake. So amemnunulia zawadi ya rosari. Alafu baada ya kupewa ile rosari Kajala Masanja na Harmonize, amekuja na kuiposti Kajala kwenye akaunti yake Instagram, alafu na kuja kusema kwamba I have the best husband in the world, Harmonize, thank you homie. Unaona bwana, so anasema kwamba I have the best husband in the world, nina mume bora, nina mume bora kuwahi kutokea katika dunia. Kajala Masanja anasema hivyo. So asante sana Harmonize. Sasa huyu akaja akasema kwamba sema una mganga wako mzuri kuliko wote duniani. Da, ise watu. Kwamba Kajala Masanja bwana hatakiwi kusema nina mwanaume bora kuliko wote duniani, bali aseme nina mganga bora kuwahi kutokea katika hii dunia, kwa sababu mganga ndo amefanya yake, au sio? Ni mawazo tofauti tofauti ya watu. Wapo wanaoamini kwamba Kajala Masanja bwana ni ndumba, ametumia mpaka kumpa nafasi, mpaka kumfanya Harmonize ampende hivyo. So watu hapo wanasema kwamba dawa za Bariadi ni kali mno. Wanasema ogopa sana dawa za Shinyanga, Bariadi, Tabora, Tabora huko ndani ndani Misungwi ni hatari mno. Huyu akaja akasema kwamba tamba mama tamba. Anasema kwamba what a ding dong. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kuna mme alafu kuna mume wa Kajala. Kuna mume alafu kuna mume wa Kajala. Kama Hamisa Mobetto alivyosema kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wake Hamisa. Kwa sisi wanaume wengine tupo ambao kidogo hata kutoa range kwa mwanamke ni kazi kweli kweli. Lakini hata kutoa nini baskeli tu 100,000 kwa ni kazi kweli kweli. Unakuta mtu uko na mke wako hujawahi kumsurprise hata kiatu hata chefu 50.
Kila siku wewe mwisho sana ni 5,000 10,000. So kidogo wanashindwa, unashindwa mwanamke wako anashindwa kukutenga, kukutofautisha na wanaume wengine. Kwa anasema tu kuna wanaume, lakini ambao kidogo ametoa mavitu anasema kuna mwanaume wangu mimi alafu kuna wanaume wengine. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba raha ya mwanaume kuhonga kudadek. Huyu akaja akasema kwamba tayari chanjo ya corona imeanza kufanya kazi sasa. Huyu akaja akasema kwamba hatukome sisi pia tuna wanaume wetu bora ambao hatuwazimii taa watoto wetu. Ona kwamba hawawazimii taa watoto wetu. Okay, sawa. So huyu hapa anasema kwamba yeye pia wao pia wanaume zao bora ambao hawawazimii taa watoto wao. Kwa sababu kwamba anaomba tuhifadhi maneno jamani. Anasema tutakuja kukukumbusha soon. So watu jamani wameshachukulia kama lile ni dhaifu sana ambalo HARMONIZE linamtesa mpaka leo. Hilo dhaifu la kuzima taa hilo. Kwa sababu naona watu bwana kila mmoja anakuwa anadunda nalo na biti na nini. Lakini jamani aishapita, jua linaumiza sana lile. Unaweza kumspoil mpenzi wako alafu akatokea mbwa mwingine akakwambia kwamba mbona sisi tuna wanaume wetu na wazimi taa kwa watoto wetu na tuna hata longo longo nyingi kama ambavyo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba hajakosea kuliko wote na wewe achakule. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kuolewa na hamsemi kumbe, anasema kwamba pete ishaongezwa ya pili. Yakaja akasema aseme kuliko majani, kwani si wengine anatujua. Kwa sababu kwamba mume hiyo ndoa lini jamani, sema bwana bwana. Yakaja akasema kwamba watuambie dunia ipi, maana mimi juzi tu hapa nimeona baby akanisave dunia yangu. Yakaja akasema kwamba tatizo ni hiyo breach kichwani. Kwa sababu kwamba shilingi 100 kumwagilia. Anasema kwamba shilingi 100 kumwagilia. Kanumba akisikiaga mali, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba amedanga ujana wake wote, sasa amepata pakutuliza pakulia uzee. Mungu atulindie vijana wetu kama wa Makonde mbeleni. Haya bwana.